Wajibu wako Mheshimiwa Wafula Wamunyinyi kama mbunge, bila shaka unajumuisha swala la utungaji sheria.
Kabisa.
Unaweza ukasema vipi kuhusiana na jinsi umetekeleza wajibu huo sasa hivi na lolote ambalo labda unaweza ukalizungumzia ikija kwa masuala ambayo yanamwathiri mwananchi wa kawaida, swala la sukari? Unahisi viongozi mmetelekeza swala hilo?
Yes, asante. Kama ujuavyo, mandate yetu kubwa ni uwakilishi, kutengeneza sheria, kutunga sheria na kufanya oversight.
Naam.
Oversight of national government. Hizo mandate ni sawa na zile za national government. Wao pia wanawakilisha wananchi, wanatengeneza sheria katika county assembly na wanafanya oversight of county government. Sisi tunafanya ya national government. Now, katika kutekeleza wajibu wetu, na ni wajibu wa katiba, it's constitutional mandate. Tunatekeleza hayo majukumu, tunawakilisha watu katika bunge, tunazungumza kwa niaba yao, na mahali ambapo mbunge anahitajika atoe sauti yake kwa niaba ya wananchi.
Naam.
Na pia tunatengeneza sheria na kuangalia kwamba national government ina pesa ambayo imekadiriwa ifanye kazi fulani, imefanya kazi fulani na haijafujwa, haijaibiwa, corruption and so on. Katika kutunza sheria, tuna bunge, kuna miswada inaletwa na wabunge, kuna miswada inaletwa na serikali, kuna miswada inaletwa na even private by members, na tunafanya hivyo kama vile tunazungumza hivi. Kutoka tumekuwa na shida kutoka 2013, particularly wakati bili iliyoletwa katika bunge 2011, 2012, lakini ikakuja kupita mwanzo wa 2013 ya kurepeal Sugar Act na kuestablish Crops Act. Tulikuwa na shida katika sekta ya miwa ndio, lakini problem ikawa aggravated kwa sababu attention katika sugar industry ilisimama na so mambo ya sukari imewekwa tu katika department katika agriculture, Directorate of Agriculture. Mwanzo, as I said, si ati hatukuwa na shida, lakini haikuwa imefika kiwango. It was aggravated after the repeal of the act. Sugar Development Fund ikawawa, Sugar Development ikawawa, Sugar Research Fund ikawawa, control katika industry, importation, export and import, regulations, kila kitu ikawa it was just left to mtu afanye chochote kile anapenda. Watu wakaanza kuiba miwa kila mahali. Companies za private naiba miwa where public companies like Nzoia have invested. Imesaidia mkulima alime, imempa mbolea na West Kenya nakuja na harvest. Like that. Na sikaendelea hivyo na watu wakaanza kupigana. West Kenya analipa in one week or 2 weeks na analipa juu kidogo, na wanatoroka sasa kampuni zile zimeinvest in cane development. Hiyo ni vizuri, ndio una benefit kwa muda mchache because umepata pesa haraka tena nyingi, lakini mwenye anakulipa nyingi tena haraka hakuinvest katika development ya cane. Kwa mfano, wale wakulima walikuwa under Nzoia scheme, wale walikuwa under Miwani or Chemelil na wamekuwa saidiwa na kampuni kulima mbegu. Mbegu imetoka kwa kampuni, alafu tena hiyo kampuni imekupatia mbegu, haipati supply ya hiyo miwa. Hiyo imechangia na hiyo imefanyika because there are no regulations. They try to kill ile kitu ilikuwa inaitwa schemes and zoning so that kuwe na free market, which is good. Free market economy inahitaji watu wafanye, wauze chochote, lakini ukiwa na mkataba na mtu kama mimi na wewe tukisikizana kitu alafu nawachana, tukisikizana mkataba, nimekupatia kitu natakana urudishe, unaona, tukate kiwango na umewachana nayo, so unaona hiyo inanidhuru mimi. So hivyo ndio kampuni nyingi za umma zimeathirika. Lack of control, kuondoa sugar board ambayo ilikuwa ina license, ilikuwa ina assess the state of the industry in the country na advise government tuko na deficit kiwango fulani, Ya sukari you can import so much. Haikuwako ikifanya hiyo. Directorate huko ilikuwa hata haishughuliki. So importation of sugar ikamwagwa hapa kutoka Brazil, kutoka Egypt, kutoka nchi zingine, hata desert ile wanatengeneza sukari ambayo si ya kawaida. And even huko whose core business si kutengeneza sukari, wanatengeneza vitu zingine kama ethanol, then a byproduct kama sugar wanakuja kuletea Kenya. Even in Brazil, they manufacture so much spirits and whiskey, more than sugar as a product ile ambayo inauzwa. So sisi tumeenda chini sana, wakulima hawajalipwa, factory ndio hizo zinaenda chini with obsolete machinery, management ndio hiyo ya serikali, government inaweka hapo management, yani shida zikaongezeka zikawa nyingi, mashamba sasa wananchi wakakasirika, hata wengine wakaanza kung'oa miwa. So apparently cane available on land ikapungua, wafanyikazi hawajalipwa mshahara, problems zika compound all the companies. Na unaambiwa ya kwamba kwa sababu gani private companies zinafanya vizuri na public companies hazifanyi vizuri? There are many reasons ranging from mismanagement to corruption to interference and so on and so forth, and collusion and even sugar cartels. Wale ambayo wana import sugar, they make so much cheap money, billions and billions of shillings from sugar sales, cheap sugar that is brought in the country. So having realized all these problems, as a representative of the people, as a cane farmer and a representative of farmers, and with my colleagues, members of parliament representing farmers, Mheshimiwa Washiali, Mheshimiwa Seli, all my colleagues around, we sat down and agreed that no, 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 we must take some action. We can't wait for government. Government has refused even to put regulations only, to put order in the industry. And it was for that reason the mimi nikajitokeza, wenzangu wakaniunga mkono, nika draft a private members bill, which I presented to Parliament late 2018. It has been in the process of legislation. In a legislation inaendanga pole pole. It has gone through the pre-publication scrutiny. It's gone through first reading. It is now under public participation. That's we have a meeting on Monday in Kisumu, where we're going to be together with all the millers and all the stakeholders, representatives of farmers, farmer organizations, legislators in the Department of Agriculture, and myself, the sponsor of the bill. We're going to meet in Kisumu so that we listen to the views from the public, and also for me to demonstrate the objects, kwa sababu gani tunaleta hii sheria and so on. So hii hatua nimechukua ni kwa sababu it is part of my mandate as a legislator and representative of the people kuleta sheria ambayo ita restore the Sugar Act, ambayo ita restore order within the industry, ambayo ita control importation of sugar will not be allowed, ambayo itapatia mkulima fursa ya kuchagua wale ambao watu wangetaka kufanya kazi watetee interest ya mkulima wa kawaida like we had. It wasn't as effective as one would wish, lakini ilikuwa wakulima wanachagua director anaenda kwa sugar board, and if he did not do well wanamtoa. Vile vile kama vile watu wamechaguliwa kwa majukumu mbalimbali, usipofanya vizuri unatolewa. Wakulima walikuwa wanachagua director kuenda sugar board, na sugar board ilikuwa inakaa ifanye hii mambo yote. And when companies hazikuwa zinafanya vizuri, iko na shida ya pesa kidogo, sugar board ilikuwa inaipatia pesa, inapatia advance from the Sugar Development Fund, which is a contribution by way of levy that is levied to consumers of sugar. So hii yote, we are doing this to make sure that we help the process of reviving the sugar industry as fast as possible through this legislative piece. I am happy that one of the major recommendations from the Sugar Task Force ambayo iliteuliwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, the Sugar Task Force ile ambayo aliweka, One of the major recommendations is reforms within the industry, and the reforms which include enactment of a law that would restore the Sugar Act, that would ensure that there is order in the industry, there are regulations, and everything is done properly.
Aha.
Yeah.
Kumekuwa na swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba nani anafeli wapi ukilinganisha na maeneo mengine. Zungumzia miraa kwa mfano, maeneo mashariki mwa nchi, zungumzia mmea kama vile majani chai katika maeneo yale na kahawa katika maeneo ya kati mwa nchi, zungumzia masuala ya majani chai maeneo ya bonde la Ufa na kadhalika. Hivi mbona eneo hili la magharibi, ikija kwa masuala ya mahindi, ikija kwa masuala ya sukari, nani amefeli? Ni uongozi, wabunge waliopo katika eneo hili, magatuzi, uongozi wa kaunti mbalimbali ambao wameweza kufeli katika wajibu wake, ama nani ameweza kudhulumu eneo kiasi hiki?
Unajua, hatujawahi kutaka kufanya siasa na masuala muhimu kama ile inaguza uchumi na maisha ya wananchi, lakini tumekuwa tukimwambia government, serikali ambayo iko na wajibu, iko na responsibility kuhakikisha inaweka mikakati, yani policies ambaye itakuwa inalinda mwananchi. Ukiangalia nchi za nje, go to Brazil or even South Africa. South Africa iko na Sugarcane Farmers Association na inapata subsidy, inapata support kwa wakulima. Pricing is controlled and is determined through negotiation with the stakeholders, the farmers and government. Ukiangalia fertilizers ile inapewa ni subsidized to the farmers and interest ya wakulima inaangaliwa vizuri katika hizo nchi. But in our case, I don't want to say that oh, majani chai vile wewe unauliza ni mbaya. Uhuru alipatia wale watu wa chai increased bonus na pesa zaidi, wale wa kahawa pesa zaidi, wale wa maziwa pia imekuwa promoted.
Maziwa, naam.
Sisi tumesema asanti, wamelipa arrears ya wakulima katika Nzoia. Tumepata ile arrears imelipwa, mwanzo ilikuwa about 600 million, ambayo ingine imelipwa 300 million. Ile tumesukuma, umesikia nikuuliza swali katika bunge, hii ya mwisho ndio ikakuja.
Naam.
So tunashukuru hiyo, but again tunasema yale ambayo ame extend, unaona kama hiyo majani, sisi hatuna sana wakulima wa majani hapa, lakini kuna sehemu nyingi za Kenya ziko na majani, so ni vema iangaliwe na kahawa pia, lakini sehemu yetu kubwa kabisa, population zaidi ya watu milioni 6 wanategemea miwa. Lazima pia serikali, haswa president, apatie attention, kwa sababu hii kama hii task force, this is just a report, implementation yake ndio tunangoja. Mimi I've taken initiative as a, I mean, vile ninajua vile wakulima wale wamenipatia heshima kunipatia mimi kuwa mjumbe, vile wanaumia watu wa miwa, na ndio sababu nilisema lazima niwe on the front line to fight to bring order in the sugar industry so that inawafaidi watu. Lakini jambo muhimu, nani amefailed hii? Nani amefailed sugar industry? And for even failing public companies, nani ameshindwa kufanya wajibu wake? Wewe unajua, umeniuliza mimi, lakini unajua nitapeana mfano kwa kampuni kama Nzoia. Nzoia iko 100% government owned. It's actually 99%, almost 100%. Government appoints the managers. Government appoints the board. Government supervises and oversees the processes ya management katika Nzoia yote. Government ndiye inafanya Nzoia iende kuborrow pesa na ina borrow from government. Government yenyewe inakopesha Nzoia pesa sometimes. Umesikia iko loan mingi. Bunge ili write off hizo maloan zote 2013. It came from cabinet. Cabinet iliandika paper. Paper ikaenda kwa bunge, ikawa bunge ikapitisha write off hiyo madeni. Mpaka leo madeni bado inaonekana kwa vitabu Ya kampuni. The company is insolvent. The company cannot borrow. It cannot go anywhere seek usaidizi. Who is failing? Nani? Ukifuata hiyo, si ni serikali?
Jibu umelitoa.